Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Yanga hii leo itacheza mchezo wa kirafiki kwenye dimba la Azam Complex dhidi ya timu ya taifa ya Somalia. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Kwa upande wa kocha Mohamed Nabi, kama kawaida amekuja na mfumo wa 4-3-2-1. Golini Abu Twaribu Msheri. Abu Twaribu Msheri anarejeshwa kikosini baada ya siku kadhaa kutoonekana kwenye kikosi cha kwanza. Beki wa pembeni kulia Paul Godfrey. Paul Godfrey anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, hivyo yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo beki wa pembeni kushoto Yasini Mustafa. Yasini Mustafa tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo anacheza siku zote. Ni moja ya mabeki ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu sana kwa msimu huu. Wakati huo mabeki wa katikati Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca ambaye alisajiliwa kutokea huko Zanzibar amekuwa hapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, hivyo kwenye mchezo wa hii leo wa kirafiki amerejeshwa kikosini. Wakati huo kwenye eneo hilo atakuwa akisaidiana na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Ya maana kwamba eneo la ulinzi kwa upande wa Yanga litakuwa namna hiyo. Upande wa viungo wa katikati, yani Kibangala yupo kwenye eneo la namba 6. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo yupo kwenye ubora zaidi kwa msimu huu. Wakati huo kwenye eneo hilo atakuwepo pia Abubakar Salum Sureboy. Abubakar Salum Sureboy tangu ajiunge na kikosi cha Yanga amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo Faisal Salum Toto kama kawaida yupo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Dickson Ambundo atakuwa akicheza winga ya kulia hapo baadaye. Tunafahamu pia bado hajaanza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza mara kwa mara, hivyo bado kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kumwaminisha naye pia kama yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao anawahitaji zaidi kwa msimu endelevu. Wakati huo kushoto atakuwa akitokea Faridi Maliki Musa. Faridi Maliki Musa tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo anacheza, tunafahamu pia yupo kwenye ubora wa juu sana hata anavyoaminiwa kwenye eneo la beki wa pembeni. Wakati huo mshambuliaji wa mwisho namba 9 ni mzee wa kuwajaza Heritier Makambo. Heritier Makambo anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga hii leo. Imekuwa ni ngumu kwa upande wake kupata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia upande wa Nabi ameona isiwe vyema amwamini kwenye eneo hilo. Hivyo ndivyo ambavyo kikosi cha Yanga kitakuwa hapo baadaye mchezo wa kirafiki dhidi ya Somalia. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo unakiona kikosi, Yanga watatoboa au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.